Takribani miaka 13 tokea kutokea kwa mauaji ya aliyekuwa rais wa Libya, Kanali Muammar Gaddafi, mauaji yaliyofanywa na kikundi cha waasi huko Libya mwaka wa 2011. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii na Mungu akubariki sana. Utawala wake uliangushwa kufuatia mashambulizi ya ndege za kivita za nchi za magharibi chini ya mwamvuli wa shirika la kujihami la NATO. Baada ya kuuawa kwake, maelfu ya watu walishangilia kote nchini Libya. Lakini kadiri miaka ilivyosonga, watu wameanza kumkumbuka na kumwenzi, hasa baada ya taifa la Libya kutumbukia katika msukosuko ya kisiasa na vita. Katika nchi za Afrika ambazo Muammar Gaddafi alisaidia kwa namna moja, iwe kisiasa ama kiuchumi, wamekuwa wakimkumbuka. Muammar Gaddafi alizaliwa mwaka 1942 eneo la Sirte, Libya. Mwaka 1969 aliingia madarakani kupitia mapinduzi akiwa na miaka 27 tu. Mwezi wa 6 mwaka 2011, mahakama ya ICC ilitoa kibali cha kukamatwa kwake. Na tarehe 21 Oktoba 2011 aliuawa na waasi akijaribu kutoroka Sirte. Watu hawa hawakukumbuka hata machache aliyoyafanya mwokozi huyu wa Afrika aliyepigania sana kuanzishwa kwa USA, yani United States of Africa. Kuanzia mwaka 1999, Gaddafi alijiepusha na uharabuni na kuhimiza Uafrika. Alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kuanzia mwaka 2009 hadi 2010. Wakati ambao wananchi wa Libya walimuona Gaddafi kama shujaa na mtu pekee anayeweza kuijenga upya Libya. Aliitoa Libya kutoka jangwani mpaka bustani ambayo inafaa kwa kilimo. Watu wa magharibi, yani mabepari, wao waliona ustawi wa Libya na kujihimarisha kwa Gaddafi ni tishio na kuhatarishwa kwa maslahi yao. Na waliona kuna kitu kinatakiwa kifanyike kumdhibiti Muammar Gaddafi. Mataifa ya magharibi yakaanza kuunda mkakati wa kumwondoa madarakani. Saa 3 kabla hajaanza kutoroka, alizungumza na wanae kwa muda mrefu, lakini akawasisitiza na nukuu, "Msihumie wala msifedheke. Wakati mwingine shetani hutumia nguvu kufunika haki dhidi ya batili." Mwisho wa kunukuu. Gaddafi aligundulika yupo kwenye daraja la mtaro wa maji machafu amejificha. Ilipofika saa 8:45 mchana, mwanaume mmoja mkazi wa Sirte aliliambia shirika la utangazaji la Reuters kuwa alimwona Gaddafi akipigwa risasi tumboni kwa bastola yenye ukubwa wa milimita 9. Na hii ndiyo ikawa mwisho wa hadithi za Muammar Gaddafi, kiongozi aliyeishi ndani ya matenti. Aligoma kuishi ikulu mpaka wananchi wake wa Libya wote wamiliki nyumba. Aliwasomesha raia wake bure, akawaolea mabinti na kuwalipa mshahara na kuwafanya kuishi maisha bora kuliko hata raia wa mataifa ya Ulaya. Pamoja na yote hayo, bado walimuua kama mbwa koko.